Swala la hip hop hailipi hiyo ni topic ya kizamani sana, kwa sababu kwanza hip hop hailipi, okay. Unalipa mziki wa aina gani? Hiyo wanaoifanya wao imewalipa wangapi? Au ndo wale wanaosema hatufanyi kazi nini, wale wanaotukana kule wanasema fanyeni kazi, wale ndio imewalipa peke yao, na hata inawezekana wale kilichowalipa hata si sanaa. Kwa mfano wewe ukiona, kwa mfano mtu kama Ommy Dimpoz ana mavitu vitu, ana magari, yuko Ibiza kila siku, si kila siku. Wewe ulimfahamu Ommy Dimpoz kwa ajili gani? Si kwa ajili ya mziki. Kwa hiyo nataka kuniambia mziki wake ndio unamuingizia zile vitu vyote vilivyokuwa navyo? Kwa sababu kuna watu kabisa tunaona kabisa huyu hapa amepata hii hela ni ya mziki, lakini kuna watu tunajua kabisa hii sio hela ya mziki, wana mitikasi yao. Kwa hiyo yawezekana wanafanya kazi, lakini kwenye notion ya kwamba sisi ni maartist, ile kauli yao kwamba fanyeni kazi ni kwamba wasanii wengine wafanye kazi ni uongo. Kuna watu wanafanya kazi kuliko hata wao ambao wao wanajuana juana tu na watu wana connection zao, sijui mara GSM, sijui kafanyaje fanyeje, ndio hayo. Labda kama kufanya kazi ni kwenda enda kuleta udananda kwa matajiri, kuimba imba kusema tajiri, zile ndio ile. Kama hiyo kazi sio kila mtu akina ataiweza, kila mtu ana namna yake ya ufanyaji kazi. Kwa hiyo kama timu aina nyingine za muziki zinalipa, that means kwamba yani wewe upo kwenye kile kisaiko cha wale watu wanne watano ambao ndio wanaonekanaga wasanii wa Tanzania kila siku, ndo hao hao. Yani hao ndio hata ukisikia sijui kiongozi sijui nikaita, ndio hao hao wako watano sijui, yani Tanzania nzima kuna wasanii hao hao watano sita, au labda ndio mziki yao mingine na walipa. Kwa hiyo sasa hivi ukitaka kuniambia hip hop hailipi, nitakuuliza kawatafute wakina Mo Music walipo, waambie vipi game inaendaje, kwa sababu wale si wafanyi hip hop. Kwa hiyo tukirudi huku kwa watu kama kina Madee, tumuulize Madee nani kamwaga pombe yangu sijui Miguru Baja, zile ngoma zake ndo zilimfanya yeye apate hela, au kuna michongo michongo yao tu mingine ambao wanajuana. Kwa hiyo kuna watu ambao kweli wamefanikiwa kimziki na wamepata mafanikio ya kushikika, the tangible success, kwa maana kwa kupitia mziki. Yani kweli hizi hela kweli kazipata kwenye mziki. Lakini kuna machizi kibao town wanapata hela zao tu wanaishi, lakini sio kwa ajili ya mziki. Mara kwa mwisho kusikia labda kama Madee wasema hip hop hailipi, kwamba akafanya kitu chake kikubwa kwenye mziki hapa, kuna naye mwana hapa akapiga hela. Ukiacha na haya makampeni kampeni na nini nini na dili zake nyingine za kuuza magari na nini nini, haipo hiyo. Au hata kuandaa show yake yeye mwenyewe kwamba hii sasa leo ni yeye afanye, hamna. Ila ni kwa sababu ya connection na michongo. Kweli sisi hapa ambao watu affiliate na watu wao wanaowapa wao michongo, tunaonekana hatufanyi kazi, tunaonekana hatujatoboa kwenye hip hop, tunaonekana hatuna kitu, kwa sababu hao washikaji zao sio washikaji zetu ambao ndio wapo kwenye mifumo ya ugawaji hela. Yeah.